Msifu Yesu Kristo. Ule mbona mmekaa mbali? Msogee tu hapa karibu. Tuanze na wimbo wetu ule unaotuhusu. Unaujua? Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francis na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate na amani, na tuwaombe, na tuwaombe wale wakosefu wasio na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Na huzuni sana kwa matendo yetu maovu, anajua adhabu yetu ijayo, hivyo anaona huruma sana. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francis na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani, na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana wanautume wa Fatima kwa kuadhimisha sikukuu ya Mama Maria, mama wa Fatima. Hongereni sana, makofi na vigelegele. Basi tuliongea na baba pale kuhusiana na siku ya leo, kwanza kwa kuadhimisha misa ambayo tumeshaadhimisha, lakini aliniambia basi katekesi fupi kuhusiana na siku hii ya leo kwa wanautume wa Fatima, lakini pia kwa wanaparokia na watu mbalimbali. Ni jambo jema na nipende kuwapongeza kwa hatua hiyo kubwa kwa siku hii ya leo. Basi mada hii itakuwa mada moja fupi, inasema siri za tokeo la Fatima. Tokeo hilo la Fatima liliambatana na siri. Kuna siri gani tutazijua, lakini subtitle yake ni umuhimu wa rozari katika maisha yetu kama moja ya silaha ya mapambano yetu ya kiroho. Siri Za tokeo la Fatima, Rozari kama silaha ya mapambano ya kiroho katika ulimwengu mamboleo ama leo katika maisha yetu ya kila siku. Bikira Maria baada ya kupalizwa mbinguni na kuwekwa malkia mbinguni, kama tunasali katika mafumbo yale ya utukufu, sio kwamba alipoenda huko basi ikaisha. Aliendelea kutokea ama kurudi duniani kwa namna nyingine na kuwatokea watu mbalimbali. Sasa katika hayo matokeo ni wazi aliwatokea padi katika misa alisema kwamba swali chokonozi, kwa nini anawatokea watoto tu na si watu wazima? Akasema labda kwa sababu ya dhambi na nini, watoto wadogo hawana dhambi. Kiasi inaweza ikawa kweli, lakini pia wakati mwingine kuna matokeo ambayo yaliwatokea hata watu wazima. Na katika matokeo mbalimbali ambayo yaliwatokea yapo mengi ambayo tunayafahamu kama hilo tukio maarufu la Fatima, lakini kuna matukio mbalimbali ya kale zaidi kuliko hilo. Tukio la moja ya sanamu pale ya Mama Bikira Maria kwenye chepo yetu, mama yetu wa Guadalupe huko Mexico, alitokea huko miaka ya 1500. Kwa hiyo matokeo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa na lengo. Kulikuwa na sababu ambayo inamfanya Bikira Maria atokee, na anapotokea analeta ujumbe fulani kwa wale ambao anawatokea, kisha wale waweze kuusambaza kwa watu wengine. Ndivyo ambavyo imetokea katika matokeo mbalimbali, hasa kwa namna ya pekee tukio ambalo tunalisherehekea leo, tokeo la Fatima. Na matokeo hayo ama tokeo hilo la Fatima ni mfululizo wa jumbe mbalimbali ambazo Mama Bikira Maria alikuwa anawapa hawa watoto, na aliwatokea kitu cha ajabu katika vitu ambavyo vinajirudia. Tarehe 13, tarehe ya 13 ya kila mwezi kuanzia mwezi Mei mpaka Oktoba. Na aliwatokea mara sita, na kila alipowatokea basi alikuwa anajifunua kuzifunua hizo siri tatu kwa hao watoto. Ni watoto ambao walikuwa ni wa familia ya kawaida. Familia ya kawaida, walikuwa wanachunga kondoo katika maeneo fulani. Katika eneo hilo linaitwa Cova da Iria, Cova da Iria, Ureno. Na hao watoto ni wakina nani? Tumeimba huo wimbo. Huo wimbo nadhani unatoa kama ufupisho wa hilo tukio zima. Aliwatokea akina nani? Lucia, Francisco na Yasinta. Lucia dos Santos, Francisco na Yasinta hao walikuwa ni mtu na dada yake, ambao mwaka 2017 Baba Mtakatifu Francisco hayati aliwatangaza kuwa watakatifu. Lucia yeye ndio alikaa kipindi kirefu. Hawa Francisco na Yasinta walifariki mwanzoni mwa maisha yao baada ya tokeo. Manake huyu Francisco alifariki 1919 na huyu Yasinta alifariki 1920. Lucia ndiyo alikuwa mjumbe wa kueneza hizo siri tatu na yale yote ambayo waliweza kuyaona, kuyashuhudia katika tokeo hilo, aliweza kuwa mjumbe mpaka 2005 alipofariki. Na huyu Lucia tunaambiwa aliweza kufikia maisha ya utawa, maanake alikuja kuwa mtawa. Na katika matokeo hayo hao watoto waliweza kumshuhudia kwa mara ya kwanza tarehe 13 Mei, tarehe 13 Mei mwaka huu 1917. Pengine kwa nini alitokea 1917? Tunaambiwa katika masimulizi, jambo la kwanza lilikuwa ni vita kuu ya dunia.
ambayo ilianza mwaka 1914, vita kuu ya kwanza ya dunia. Basi watu wengi kulikuwa duniani hamna amani, machafuko, vita, watu wanakufa. Na hivyo tokeo hili lilikuwa mahususi kwa kipindi hicho kwa sababu ujumbe mkubwa ni watu wasali, wamuongokee Mungu, watubu, na mwisho wa siku katika kusali rozari watajipatia amani, amani itarejea duniani na hivyo vita vitakoma. Na kweli baada ya tokeo hilo 1917, 1918 vita vya dunia vya kwanza vikaisha. Lakini kama sehemu ya siri zile tatu ambazo walizitoa ni mwisho wa vita ya kwanza, lakini pia kutakuja vita nyingine. Vita nyingine itakuja watu wakiendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, wakiishi katika dhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa nini 1917? Kwa sababu ya hiyo vita kuu ya kwanza ya dunia. Na jambo la pili ni mapinduzi ya Urusi. Mapinduzi ya Urusi. Nchi ya Urusi ambayo kulitokea mfumo mpya wa maisha uliojulikana kwa jina la kikomunisti, mfumo wa kikomunisti ambao wao walidili na kumweka Mungu kando, kwamba hamna uwepo wa Mungu, hakuna masuala ya imani, masuala ya dini hakuna. Na walisema wale watu ambao wanachangamkia mambo ya imani, mambo ya dini, walikuwa ni kama watu waliotumia madawa ya kulevya. Dini ni kama madawa ya kulevya yanayowalevya watu. Na hivyo kwa kupinga kwa nguvu sana masuala ya imani, masuala ya dini. Kama sehemu ya siri hiyo ya Fatima, Mama Bikira Maria aliwatahadharisha kwamba waende wamwambie Baba Mtakatifu wa wakati huo kwamba wajiweke chini ya ulinzi wa moyo safi wa Maria, a consecration to the Immaculate Heart of Mary, nchi ya Russia, nchi ya Urusi, kwamba wajiweke chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria kwa sababu ya hiyo hali ya kikomunisti, kupinga imani, kupinga uwepo wa Mungu, kupinga dini. Jambo la tatu ni mmomonyoko wa maadili. Kipindi hicho mmomonyoko wa maadili ulishamiri. Watu walikuwa wanatenda vitendo visivyofaa vya kimaadili, ukatili, uuaji na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa kwa mama yetu, na hivyo moja ya ujumbe ambao aliwapa wasali kwa ajili ya kuombea amani, lakini pia kwa ajili ya maadili ulimwenguni. Tukio hili la Fatima liliambatana na hizo siri ambazo ni kama title kwamba siri za tokeo hilo. Siri zilikuwa tatu. Ya kwanza, Bikira Maria aliwaonyesha hawa watoto hali ya kuzimu katika bahari ya moto, wale wakosefu wanaoteseka kule motoni, aliwaonyesha na wao wakaiona hiyo picha inavyokuwa. Kwa hiyo katika mazungumzo na mama yetu wakapata huzuni hiyo. Sasa tufanyeje? Anawaambia salini rozari. Salini rozari kwa ajili ya kuwakomboa wakosefu, lakini pia kujisaidia wenyewe tusije tukaingia huko katika hilo bwawa la moto. Siri ya pili ni vita kuu ya pili na Urusi, na nchi ya Urusi, kwamba aliwapa utabiri vita kuu ya kwanza itaisha, lakini pia itaisha kwa sababu mtatumia muda wenu kusali rozari. Lakini mkilegea, mkiendelea kwenye dhambi, maisha ya dhambi, watu wakashindwa kutubu, mwisho wa siku kutakutokea vita nyingine. Na sio hiyo tu vita, Pia nchi ya Russia itakuwa sababu ya machafuko ulimwenguni. Vita kuu ya kwanza inaisha, baadaye inakuja vita ya pili. Na katika vita hiyo ya pili hawa Urusi wanaendeleza hiyo hali ya ukomunisti. Nafikiri mpaka leo ipo hali ambayo watu hawaamini kabisa uwepo wa Mungu, wapo. Siri ya tatu ni mateso ya kanisa na Papa ama Baba Mtakatifu. Bikira Maria aliwaonyesha kwamba kutatokea madhulumu katika kanisa, kanisa litapitia mateso, na zaidi sana yule askofu mwenye nguo nyeupe atapigwa risasi, atapigwa mshale katika maono hayo. Ni kitu ambacho kilikuja kutokea baadaye mwaka 1981. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipigwa risasi, lakini alipona kwa maelezo yake mwenyewe kwa sababu ya nguvu ya rozari. Alitumia muda wake mwingi kusali rozari takatifu, na hivyo anavyosema kwamba katika hilo tukio la risasi ni Mama Bikira Maria ambaye alimsaidia kuweza kupona, kwa sababu alipona kama miujiza. Na hivyo hizo siri tatu, maono ya kuzimu, kwamba kuzimu kupo, kuna moto, watu tukiendelea kubaki katika maisha ya dhambi tutaingia huko, watu tukikosa kuwa na toba, tukikosa kusali, watu waliopo kule ni hatari. Ya pili, vita kuu ya pili na Urusi, kukoma kwa vita ya kwanza, lakini kutakuwa na vita nyingine. Watu wanapoendelea kuishi maisha ya dhambi, kutokusali, vita zitatokea. Leo hii tunaona kuna vita hivyo, baada ya hiyo vita ya pili, vita zingine zimeendelea. Vita ya Urusi sio na Russia, Urusi na Ukraine. Hivi karibuni kumetokea vita nyingine tena huko na Irani. Vita mbalimbali zinatokea, machafuko, kukosekana kwa amani. Yote haya yanasababishwa na watu kukosa uongofu, lakini pia kuacha kusali rozari. Na hiyo la tatu ni mateso ya kanisa na madhulumu ya kanisa tuseme, na kupigwa risasi ama tukio la kujaribiwa kufa kwa Baba Mtakatifu ambalo lilitokea mwaka wa 1981. Kwa ndugu wapendwa, matokeo haya ama hizi siri zilizofunuliwa na Mama Bikira Maria zinatupa tahadhari sisi tuendelee kusali na kumwongokea Mungu katika maisha yetu. Tarehe hiyo Oktoba, tarehe 13 Oktoba mwaka 1917 ilikuwa ndiyo siku ya mwisho Bikira Maria anawatokea hao watoto. Na alipowatokea watoto hao, ujumbe waliueneza kwa watu, watu wakawa wanabisha kwamba nyie mtatokewaje na Mama Bikira Maria, kitu ambacho kiliwastaajabisha watoto katika kijiji hicho cha Cova da Iria Fatima kuweza kuitambua nchi ya Urusi. Kilikuwa ni mshangao kwao kwamba Urusi, hawa watoto wadogo wanaijua nchi ya Urusi, wameijuaje? Kumbuka zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata taarifa za nchi za mbali kama ilivyo sasa. Kwa hiyo likawa ni jambo la kushangaza, japo wapo waliokubali kwamba hilo tokeo ni la kweli na wapo ambao walipinga. Sasa Bikira Maria kuwaonyesha kwamba ni kitu ambacho ni cha ukweli, ni mimi nimewatokea, kulitokea muujiza wa jua hiyo siku ya mwisho tarehe 13 Oktoba. Kwamba jua lilikuwa likicheza cheza. Tunaona jua limekaa hivi mpaka unaweza usihisi Kama jua lipo, lakini ile jua likiwa linatingishika, kwa mujibu wa historia, jua lilikuwa likicheza, lakini pia likawa limeshuka karibu, joto likawa kali sana tofauti na kawaida. Na katika mazingira hayo kulikuwa na mvua, na hivyo kulikuwa na maji maji na nini, na watu walikuwa pia wamelowana nguo zao. Kukatokea muujiza huo, jua likashuka na wakapata kukauka. Maeneo yale ambayo yalikuwa yamelowana na maji yalikauka kimiujiza kwa mara moja tu. Tunazoea kwamba maji yanakauka mdogo mdogo, lakini hiyo siku yalikauka ghafla. Na hivyo watu mbalimbali walishuhudia, wapatao 70,000 walishuhudia na kuona kwamba kitu sio cha kawaida, kilidumu kwa muda fulani, baadaye kikatoka. Lengo lilikuwa ni kuwapa ushuhuda huo kwamba Mama Bikira Maria amewatokea kweli watoto, na hivyo wasipuuze ujumbe ambao amewapa. Salini rozari kumuongokea Mungu kwa maana ya toba na kubadilisha maisha yetu. Yote hayo yalikuwa yanatuangaza na kutuletea huo ujumbe. Pengine ujumbe huo wa Fatima unatufundisha nini sisi leo? Tambua nguvu ya rozari katika maisha yako. Ni wazi wanautume wa Fatima, nyie mnasali rozari kila siku. Kila siku tunasali rozari. Je, wengine ambao sio wanautume tunaichukuliaje rozari ama tunaielewaje rozari? Tukio hili la Fatima linatupa ujumbe kwamba rozari ni silaha dhidi ya mapambano mbalimbali ya kimwili na ya kiroho pia. Rozari tunafahamu, au kama ufahamu, rozari kwa kifupi ni kutafakari maisha ya Yesu na Mama Maria, ama ufupisho wa Injili. Maanake ile Injili yote tunavyosali tunatafakari yale mafumbo, ni ufupisho wa Injili yote, kwa sababu yapo yale mafumbo manne: mafumbo ya furaha, uchungu, mwanga na utukufu. Yote hayo ukiangalia ni maisha ya Yesu na Maria. Maanake tunaposali tunaunganisha ama tunakuwa tunawasiliana ama tunafanya mazungumzo na Yesu na Mama Maria. Ndio maana hata sala zinazotawala katika hiyo sala ya Rozari tunaitaga Rozari ya Fatima kwa sababu hiyo. Baba yetu salamu Maria, atukuzwe Baba. Sala ambazo zinatawala ina umuhimu mkubwa. Kihistoria ilitokea wapi? Kihistoria mwaka 1214 kwenye mapokeo tunasikia kwamba Mama Bikira Maria alimtokea ambaye alikuja kuwa Mtakatifu Dominiko. Mtakatifu Dominiko ambaye alipomtokea alimuelezea au alikuja na hiyo kamba pamoja na zile shanga, hiyo rozari ambayo tunaitumia leo kama ishara. Sali rozari kwa ajili ya mapambano dhidi ya uzushi. Wakati huo kulitokea uzushi wa Albigensiani. Albigensiani wao waliamini katika mambo ya kiroho tu, na waliona mwili kama kitu kibaya. Roho ndo kitu kizuri, mwili ni kitu kibaya. Na hivyo mambo yote, mambo ya ndoa, mambo ya kuzaa, yote yalikuwa ni mambo mabaya, na roho ni kitu kizuri ambacho kimefungwa katika mwili. Sasa wao sijui walitokea wapi kama wanapinga masuala ya uzazi na nini. Kwa hiyo ulikuwa ni uzushi ambao unaeneza, na ulikuwa na kitu kibaya ambacho walikuwa wanakataa ni ubinadamu wa Kristo, kwamba Yesu hakuwa na mwili, Yesu alikuwa ni Mungu. Walipinga.
Tunatambua kwamba kuna fundisho la kanisa kwamba Yesu Kristo nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ni muunganiko wa asili mbili, asili ya kibinadamu na asili ya kimungu, zote katika ukamilifu wake. Ndio maana katika kanuni ile ya imani tunasema Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hiyo alipinga. Kwa hiyo Mama Maria alipomtokea Dominiko akamwambia asali rozari kama silaha dhidi ya hayo mazulumu ama uzushi huo. Lakini kihistoria nyuma zaidi, wamonaki walikuwa wakisali Zaburi 150. Na hivyo watu wengine ambao walikuwa hawajui kusoma kwa sababu yale masifu ama zile zaburi zilikuwa zimeandikwa kwa Kilatini, wakawa wakisali Baba Yetu 150. Taratibu taratibu hiyo desturi iliendelea mpaka kuja kupata ile Salamu Maria, na hivyo wakawa wanasali Baba Yetu, Salamu Maria 150. Anapomtokea Dominiko, Mama Bikira Maria anamuelezea kwamba silaha utakayotumia ni rozari dhidi ya wazushi hao Albigensiani. Na hivyo ndio taratibu taratibu tamaduni hiyo inaendelea ya kusali rozari kama tulivyonayo leo. Haya mafumbo yalikuja taratibu taratibu. Rasmi mwaka 1569 chini ya Baba Mtakatifu Piusi wa tano ndio haya mafumbo yaliwekwa kama tunavyoyajua leo, haya mafumbo ya furaha, uchungu na utukufu. Lakini mwaka 2002 Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni mtakatifu sasa aliweza kuyaongeza mafumbo ya mwanga, mafumbo ya mwanga katika rozari, na hivyo kukamilisha mafumbo manne. Rozari ina nguvu. Mtakatifu Dominiko ambaye baadaye alianzisha shirika la Wadominikani ambalo wao walikuwa wanamaanisha mbwa wa Bwana. Mbwa wa Bwana ambao wanabweka ama wanalinda imani dhidi ya mbwa mwitu ama shetani. Na hivyo hilo shirika la Wadominikani, Dominicanis manake mbwa wa Bwana, lilipoanzishwa na Mtakatifu Dominiko, lengo lake kubwa ni kuhubiri Injili. Ndio maana wanaitwa wahubiri Injili, the order of preachers. Wao lengo lao kusimama kutetea mafundisho ya kanisa, lakini wakiwa na rozari kama moja ya silaha yao. Rozari ni silaha katika maisha yetu. Kuna mifano michache ambayo inaonyesha pengine umewahi kupata ulinzi ama muujiza fulani wa kusali rozari. Miujiza mbalimbali ambayo imetokea kihistoria. Kuna askofu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Oliver Doeme wa jimbo moja huko Nigeria. Mwaka 2014 katika kusali kwake alipata maono akiwa kanisani. Kipindi hicho Boko Haram wameshamili sana katika nchi ya Nigeria. Aliweza kusali na katika kusali alipata maono kwamba ametokewa na Yesu mwenyewe akiwa ameshika upanga, akawa anamkabidhi ule upanga, na katika kuushika ule upanga ghafla ukageuka kuwa rozari, na Yesu alimwambia ushindani na adui huyo, bali unashindana na shetani, na hivyo tumia silaha hiyo kukabiliana na hao maadui Boko Haram ambao walikuwa wanapinga Ukristo na waliwaua Wakristo, waliwateka mapadre, watawa na kadhalika. Kwa hivyo akaeneza hiyo ibada ya rozari katika nchi ya Nigeria kwamba watu wapige magoti wasali rozari. Na kwa sababu hao Boko Haram walikuwa ni watu walikuwa wanaongozwa na adui mkubwa shetani, hivyo hapambani na Boko Haram kama Boko Haram, bali anapambana na shetani. Kwa nguvu ya rozari mauaji hayo ama uvamizi wa Boko Haram uliweza kupungua, umeisha kwa kiasi kikubwa. Pengine ni ngao dhidi ya mauti, Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ted Bundy katika chuo kimoja huko nchini Marekani, chuo cha Florida. Katika bweni la wasichana aliwavamia huyo mtu ambaye anaitwa Ted Bundy. Aliwavamia wale mabinti na kuwaua. Lakini alipofika kwa binti mmoja alipata nguvu fulani kubwa ambayo ilimpiga na hivyo akashindwa kumuua, akakimbia. Walipokuja kumkamata katika kumuoji, wanasema kwamba alikutana na nguvu kubwa katika mwili wa yule msichana, hivyo alishindwa kumuua. Kwa sababu gani? Walipokuja kuchunguza, yule msichana alikuwa kabla ya kulala alikuwa anasali rozari, na hivyo walimkuta na rozari mkononi katika tukio hilo. Kwa hiyo ni nguvu ya rozari ambayo ilimuokoa dhidi ya mauti. Rozari kama silaha dhidi ya vita. Pindi ambapo vita inatokea, vita ile ya kimwili, kihistoria kuna vita ya Lepanto. Vita ya Lepanto ambayo ilitokea miaka hiyo 1571 ni vita kati ya Wakristo na Waislamu. Sasa wale ndugu zetu wa Azam wameonyesha ile movie ya Ottoman. Nadhani wengi mmeifuatilia, sio? Ile movie ya Ottoman. Kimsingi wameigiza tofauti. Ni kwamba ile vita Waislamu ndio walipigwa, walipokea kichapo. Na walipokea kichapo kwa sababu ya nguvu ya rozari. Baba Mtakatifu Pius wa tano aliwahamasisha watu watumie rozari kama silaha. Ndio maana ukiangalia ile movie unaona wale Ottoman, yule nani sijui kama Sterling anapigana na watu ambao wana ishara za msalaba, wale ambao maadui, yani wale wanawaita maadui. Lakini ilikuwa tofauti katika vita hiyo ambayo nadhani ni maeneo hayo ya Uturuki. Wakristo walishinda kwa nguvu ya rozari, kwa nguvu ya rozari. Kuna muujiza mwingine wa mama yetu wa Las Lajas nchini Colombia. Mama huyu alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa bubu na kiziwi, na hivyo alikuwa anatamani sana mwanae apone. Katika mahangaiko hayo ya kusali na kumomba Mungu, siku moja ilitokea mvua. Katika ile mvua, kama ilivyo kawaida, tunakimbia kujificha. Walijificha katika pango fulani. Walipojificha katika lile pango, ghafla Mama Bikira Maria aliwatokea na hivyo akamponya huyo mtoto, akapona. Na hivyo baada ya kutoweka, ikatokea picha katika pango ya Bikira Maria. Ipo mpaka leo, watu wanaenda kuiji huko Las Lajas. Nguvu ya mama yetu Bikira Maria tunapomkimbilia katika maombi na sala mbalimbali. Sisi leo silaha hii ya rozari inatusaidiaje? Binafsi nina ushuhuda katika sala hiyo ya rozari. Kama kawaida tunasaligi rozari mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Mwezi wa 5 upo mahususi au maalum kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Heshima kwa Mama Bikira Maria huu mwezi wa 5. Na mwezi wa 10 kwa ajili ya heshima ya rozari, ni mwezi wa rozari. Ukija kuangalia hii miezi miwili kuna mahusiano fulani na hili tukio la Fatima. Mama Bikira Maria aliwatokea watoto wa Fatima tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917, na alihitimisha matokeo yake tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 1917. Sio kwa bahati mbaya, ni kuonyesha umuhimu wa huyu mama, lakini pia umuhimu wa rozari katika maisha yetu. Nilisali rozari katika huo mwezi wa 5, kujiandaa kwenda, ilikuwa ni tukio la kwenda advance, baada ya kumaliza form 4 kwenda advance. Katika ule mwezi wa 5 kusali, walianzisha parokiani, parokia yangu mimi ni Makoka huko. Makoka pale kulikuwa na grotto, wamelitengeneza kama pango hivi.
Kwa hiyo tukawa tunaenda kusali rozari kila siku katika ule mwezi. Na nikaweka nia fulani ya kumwomba Mama Bikira Maria. Ile nia, lile ombi niliweza kulipata baadaye kama lilivyo. Kama lilivyo. Nilimuomba Mama Bikira Maria nikalipata. Baadaye katika safari ya malezi, safari ya wito na nini, nilikuwa nikimwomba Mama Bikira Maria jambo jingine la kifamilia. Lilikuja likatimia kwa kupitia sala hiyo ya rozari. Kusali lakini ukiwa na nia hiyo. Na sali rozari hii kwa nia hii. Ilichukua miaka kadhaa kuweza kutimia hilo, karibia miaka 8 jambo hilo likatimia. Katika maisha yangu ninatumiaje hiyo silaha rozari? Katika maisha yetu ya kila siku ni wazi tunakutana na changamoto za huzuni, kukatishwa tamaa, makwazo na watu mbalimbali. Katika nafasi mbalimbali unazokuwa nazo, tumia silaha hii ya rozari kama silaha ya kuleta amani ya moyo. Ukikosa amani moyoni mwako, tumia rozari. Utakaposali rozari mara kwa mara, utapata hiyo amani ya moyo. Kama ngao ya familia, salini rozari katika familia. Ukisali katika familia, kuna mwandishi mmoja anasema tunaposali rozari kama familia tunaunganika na kuwa kitu kimoja. Hivyo yale mambo ya ugomvi katika familia yataondoka kwa nguvu ya rozari. Ninapokuwa safarini, sisi hapa labda tunatoka hapa kwenda nyumbani, ama kutoka nyumbani kuja hapa, ama kutoka nyumbani kwenda kazini, ama kwenye biashara, ama sehemu yoyote. Unapopata nafasi fulani, pengine upo kwenye gari, ni vizuri ukasali rozari, kwa sababu ni ulinzi mkubwa katika safari. Labda unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ama wapi, hata nchi za nje. Ile moment ukiwa katika chombo cha usafiri, tumia muda huo kusali rozari. Ina nguvu kubwa na msaada mkubwa katika safari. Haimaanishi kwamba unaweza ukasali usipate ajali, ni inabaki sasa mpango wa Mungu. Wewe jikabidhi chini ya huo moyo wa Mama Maria kwa njia ya sala ya rozari. Katika maeneo yetu ya kazi, katika biashara na kadhalika, katika ugonjwa hospitalini, pengine mtu fulani anaumwa, sali rozari, hata fungu moja linatosha sana. Rozari ina nguvu katika maisha yetu, na hivyo tusiache kusali rozari, tujikabidhi kwa Mama Bikira Maria kwa maombezi hayo, na atatujalia yote ambayo tunayahitaji. Pengine wapo ambao wamepata ushuhuda katika maisha yao kwa nguvu hii ya rozari. Labda ninyi wana utume wa Fatima, kuna mtu ana ushuhuda dhidi ya rozari, nguvu ya rozari katika maisha yake? Haya, aje atushirikishe. Karibu. Au useme hapo hapo, sasa hautosikika vizuri. Ukaja hapa itakuwa vizuri kwa sababu ya mic. Ushuhuda mfupi. Ili wakusikie njoo hapo. Siogopi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Mimi ushuhuda wa Mama Bikira Maria ninao mwingi sana, lakini niseme tu kwa ufupi kwamba Mama Bikira Maria kwa kweli ukimuomba anatenda mema mengi sana. Kwanza, amani kwenye moyo. Hata kama una shida za namna gani, amani inakuwa rohoni mwako inajaa. Yaani hata mtu akikuangalia atajua huyu mtu yani sijui ana raha gani. Kumbe raha yangu mimi iko kwa Mama Bikira Maria.
Lakini mara nyingi unakuta mtu ana huzuni sana, ukimwambia sali rozari anaona kama ni masiara, lakini sio masiara jamani. Tusali rozari. Rozari inakupa amani hata kama una dhiki ya namna gani, hata kama una shida ya namna gani. Ukisali rozari, amani ya rohoni. Na lingine ni kuombea watu. Kuna watu wengine wanakushuhudia, bwana mimi uliniambia nisali Salamu Maria ngapi zile, naona nilifanikiwa. Yaani unatoa ushuhuda. Unamwambia hata mtu, unamwambia bwana wewe sali rozari, utakuja kuniambia. Na kweli ushuhuda wa mtu anakuambia bwana nimeshasali rozari zile uliniambia Salamu Maria zile tatu, nikisali nikiwa na shida nafanikiwa au napona, nikisikia kichwa kinauma kinapona. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunavidharau, lakini mimi hivyo vitu ndio kinga yangu mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Mengine zaidi tutaongea tukitoka nje.
Amani ya moyo na majibu yale ama maombi yetu ambayo tunamuombea mtu ama sisi tunaweza kuyapata. Mwingine, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitashuhudia kwenye maeneo mawili. Rozari mimi nilifundishwa kusali na mama yangu. Tulikuwa tunasali sana rozari tulivyokuwa watoto. Na wakati huo mafumbo yalikuwa matatu, mara nyingi tulikuwa tunasali rozari tatu. Tunamaliza rozari tatu. Sasa nilivyokuwa sekondari, tulivyokuwa shuleni usiku tukilala, kulikuwa na nguvu fulani ilikuwa inaingia kwenye mabweni. Sasa iliyokuwa inawafika walikuwa wanasema kuna anaonekana kama kivuli fulani hivi cha mtu kinakukamata, kinakukaba. Alafu baada ya muda kinakuachia. Sasa tulikuwa tunaona wanapiga kelele sana huyo aliyekamatwa. Na mmoja tulimuona alijipiga kwenye vitanda vya hivi vya chuma hivi dabodeka. Aliumia miguu na alilala karibu mwezi hawezi kwenda hata darasani. Sisi tulikuwa, mimi na rafiki yangu, tena alikuwa ni Mlutheri, tulikuwa tunavaa rozari na kusali rozari kila siku. Sijawahi hata kujua huyo hilo lijamaa likoje. Lakini waliokuwa kwenye lile bweni karibu wote walikamatwa na waliteswa na hiyo nguvu iliyokuwa inaingia ndani ya hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kaushuhuda kingine kadogo, siku moja nikitoka Moi, hospitali ya Moi, akatoka tapeli mle ndani, amewaibia watu, wakamkamata, walikuwa wampiga wamuue. Sasa mimi nilivyomuona nikasema nitafanya nini? Ghafla nikajisikia nisali, nimuombe Mama Bikira Maria amkinge. Kwa hiyo nilivyosali tu Bikira Maria, nikasali Salamu Maria tatu, alitoka mkuu wa hospitali akaja akamzingira yule mtu. Akawaambia, nipigeni mimi sasa, niueni. Kwa hiyo hawakumpiga yule mtu, akapona. Mimi naamini kabisa ile sala ndio ilimuokoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Nguvu ya rozari katika maisha yetu dhidi ya mapepo, sijui mashetani na dhidi ya mauti. Ni kwamba ameokolewa kutokana na mauti. Nimemwona rafiki yangu hapa Magdalena, Maria Magdalena. Karibu unipe ule ushuhuda, uwape ushuhuda wako ule wa ni Kenya eh? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kutumia hizo dakika mbili tatu tulizopewa kuelezea ushuhuda huu, lakini mwaka 2022 tuliendaga hija ya Subukia kule Kenya. Tulivyoenda kule, tunaoga na mlima tunapanda. Ukifika kwenye ule mlima unakutana na hiyo grotto ya mama wa Subukia, na mama wa Subukia alikuwa hana ujumbe, hakutoa ujumbe. Kwa hiyo ina maana kila mtu anayeenda pale anaenda kupata ujumbe wake. Basi kipindi hicho nilikuwa niko nataka kuingia moyo mtakatifu wa Yesu, lakini nikawa nasema mimi utume wa mama, mimi nitaingia moyo, mama asubiri kidogo.
Basi tulienda Subukia, tulimaliza hija yetu, tukapanda kule juu mlimani. Sasa mimi nilivyokuwa nimezungumza na mama, kwa sababu nilikuwa kama niko kwenye debate, kwenye kuwa na devotion kwa mama. Kwa nilimwambia tukifika kule Subukia nitajificha sehemu niambie unachotaka kuniambia. Lakini nikawa kila ninapojificha naona watu wanakuja nyuma yangu. Kila ninapojificha naona watu wanakuja nyuma yangu. Basi mwisho wa siku nikasema, na kuna kitu kilinitokea nilipoingia pale grotto, nilikuwa bubu kwa muda kidogo, sikuweza kuongea chochote. Lakini sikuogopa. Nilisema tu mpaka nikishasikia ule ujumbe wangu na mimi ndo nitaweza kuongea. Basi tulivyokaa pale sikupata ujumbe wangu, kwa sababu ilikuwa kila nikitafuta ule ujumbe watu wanakuja wanakuwa wengi. Baada ya muda tukawa tunasali matendo ya, ilikuwa ni Alhamisi, tukawa tunasali matendo ya mwanga. Tulivyosali matendo ya mwanga, mimi nikawa nimejificha bado, kwa sababu najua kuna kitu kati yangu mimi na mama, sitaki watu wakione. Kwa hiyo nikawa nimejificha, nimegeukia upande wa huko, watu wanaangalia kule wanasali, mimi nimewapa mgongo. Kumbe kuna mtu mmoja alikuja baadaye, mimi sikumuona. Nilikuwa nimejifunika hivi kama mama anavyojifunikaga. Tunaambiwa ukienda hija na wewe ujifunike kama mama anavyofanyaga. Kwa hiyo nikawa na mimi nimejifunika. Wakati nimejifunika tunasali yale matendo ya mwanga, nikasikia kuna kitu kinatokea kwenye mwili wangu. Yaani kama kuna mtu ananigusa, yani kama mwili wangu sio mwili wangu. Lakini nikawa najua tu ni ile, labda ni ile Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe sikujua kilichokuwa kinatokea. Basi hapo bado siwezi kuongea. Baada ya muda tukamaliza, watu wakasema basi mwenye ujumbe atuambie ili tuanze kushuka. Mimi nikasema hapa sishuki, wakishuka washuke wenyewe, mimi nabaki, kwa sababu hata kuongea siwezi kuongea. Basi baada ya muda watu wakatoa wawili watatu, wakawa na ujumbe ambao haujakamilika. Akaongea sister mmoja akasema mimi nina ujumbe wangu binafsi wa shirika na ujumbe wa wote, akatoa. Baada ya kuongea yule sister, ndo na mimi mdomo wangu ukafunguka. Nikaongea vitu ambavyo sikujua naongea nini, lakini nikaomba dakika 5 za ukimya ili wote tupate ujumbe. Na kweli wakati dakika 5 tukakaa zetu kimya. Baada ya pale zile dakika 5 tu ilikuwa ni kama unabii umetokea, kwa sababu kila mtu alikuwa anapewa ujumbe wa mwenzake ambao hawajuani. Wewe ukirudi nyumbani kwako 1 2 3, wewe ukienda hivi 1 2 3. Yaani ilitokea kitu cha ajabu sana. Sasa baada ya hapo, na binti mmoja ndo akaongea, yule alikuwa ameniona pale nyuma. Akasema wakati tunasali rozari, huyu binti sura yake ilibadilika ikawa ya mama. Kwa mimi kile kitu nilichokuwa na kifeel ilikuwa ni kama mama ananivaa bila mimi kujua. Kwa kuna mtu mmoja aliona ndo akaenda akatoa huo ushuhuda. Basi tulivyomaliza ujumbe, na mimi mama akaja kwangu. Hakuja mwenyewe, akaja na mwanawe, kwa sababu ananijua mimi nishasema mimi naenda kwa Yesu, wewe subiri kidogo. Basi akaja akaniambia nimekuja na mwanangu huyu hapa, hamtatindikiwa. Kwa hiyo wale watu wote waliokuwa pale, matatizo yao, shida zao zote, hata kaa tuache, hatutakaa tutindikiwe divai. Kila siku yeye anabaki anatuombea. Basi baada ya pale safari nikarudi, ku fast forward kidogo, hatimaye nikaingiaga Moyo Mtakatifu. Kwa mama bado nikawa niko kawaida kama Mkatoliki wa kawaida, tuachagi devotion kwa mama. Lakini cha ajabu ni kwamba nilivyoingia Moyo Mtakatifu, Yesu mwenyewe akanipeleka kwa mama. Maana yake ni kwamba hauwezi ukafika kwa Yesu bila kupita kwa mama. Kwa mimi shortcut zote nilizokuwa najaribu kutumia hazikuwa shortcut, nilikuwa nahangaika, lakini shortcut kwa Yesu ni kupitia Mama Maria. Yeye mwenyewe anakufikisha moja kwa moja kwa mwanae. Tumsifu Yesu Kristo.
Huwezi ukaenda kwa Yesu, lazima upitie kwa mama. Hata sisi tulivyokuwa watoto, ukitaka kwenda huwezi kwenda kwa baba moja kwa moja, unapitia kwa mama. Yeah. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wetu umeisha. Kuna mtu ana ushuhuda? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ufupi nitazungumzia mambo mawili ambayo kiukweli ni ushuhuda mkubwa ambao daima nashuhudia hata kwa watu wengi niliopata kupitia Rozari Takatifu. Sina muda mrefu sana tangu nimeingia kwenye desturi ya kusali Rozari kila siku. Nakumbuka nimeanza mwaka 2024 tu. Na sababu ya hayo, nakumbuka mwaka huo niliingia kwenye ugomvi mkubwa na waajiri wangu kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya kipindi hiko. Kweli kuna makosa fulani niliyafanya, lakini kulikuwa kuna makosa kati yangu na system iliyokuwepo na waajiri wangu. Ni story ndefu ambayo pengine inaweza isiwe rahisi kuielewa, lakini niliingia kwenye kesi kubwa ambayo nililazimika, nilikuwa natakiwa kuilipa ofisi yangu ya zamani karibia milioni 10, na kesi ilipelekwa mpaka Central Police. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa najiambia mbona sioni kosa langu, lakini nimeingia kwenye kesi kubwa kama hii. Basi nakumbuka na father mmoja ambaye ni rafiki yangu, nilimfuata nikashare naye hii story, akaniambia sali Rozari. Kwa kipindi kile sikuweza kumuelewa, yani kwa sababu mimi nilikuwa natapatapa nahangaika nafanya nini kutoka kwenye hii kesi, kwa sababu nilikuwa naona kesi imefika mpaka Central Police, sijawahi kwenda polisi hata siku moja kwenye maisha yangu. Alafu then ghafla nimepelekwa kesi yangu Central Police. Kwa hiyo nikajikuta kweli nimefikia kwenye ile point ambayo nimenyoosha mikono nasubiri Mungu afanye, either kweli nipelekwe sijui mahakamani nilipe au nifanyaje. Na mimi polepole nilikuwa sipendi kusali rozari, nilikuwa sipendi kusali rozari, nilikuwa naona uvivu kusali rozari. Nikaanza kusali rozari polepole kwa sababu ni kama alivyokuwa anasema padri, hata amani moyoni nilikuwa sina. Nakuja hapa kanisani unasali, sifungui mdomo kutoka kwa jina la Baba mpaka kwa jina la Baba, kwa sababu akili yangu haipo, muda wote nilikuwa nawaza ambayo yatakwenda kunitokea. Basi nikaanza kusali rozari. Saa nyingine nikiingia grotto au chapo siwezi hata kusali, nalia. Ilikuwa ni kesi ambayo ilidumu kama miezi miwili mitatu, lakini kwa maajabu ambayo mama alinitendea, yule mpelelezi wa ile kesi mwenyewe baadaye alinitafuta akaniambia, mdogo wangu, nitakusaidia, mabosi waajiri wako ndio wenye matatizo. Ulikuwa ni muujiza mkubwa ambao mpaka leo nashangaaga, sijui ni kitu gani kilifanyika. Yeye mwenyewe yule mpelelezi wa ile kesi mpaka leo ni rafiki yangu, alinipigia na sengine tunapiga story, ananiambia waajiri wako kila wakija hapo wananionga milioni 1 milioni 2 nikupoteze wewe. Sijui, akaniuliza wewe ni Mkristo? Nikamwambia mimi ni Mkristo. Dhehebu gani? Nikamwambia Mkatoliki. Nikamwambia unaonekana tu ni Mkatoliki, usiache kusali. Nikamwambia sawa. Nikaendelea kusali na kusali na kusali. Ilifikia sehemu waajiri wangu wenyewe ndio waliokwenda Central kuifuta ile kesi, wao wenyewe. Wao wenyewe. Kwa hiyo ni shuhuda ambao siwezi kusahau. Huyo polisi mpaka leo ni rafiki yangu, tunapigiana, tunapiga story. Ananikumbusha ambavyo nilikuwa nikienda nalia mbele yake, nilikuwa naogopa mapolisi. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao kiukweli siwezi kusahau. Lakini lingine, Rozari imekuwa msaada mkubwa sana kwangu kama kijana, na tunafahamu changamoto za ujana na kuishi usafi wa moyo. Na huyo padri pia aliniambia maana kusali rozari ukiwa na mahangaiko ya kuishi usafi wa moyo, kwa sababu Bikira Maria ndio ubingwa wa usafi wa moyo, ndio ubingwa wa kutunza usafi wa moyo. Kwa hiyo kama unatamani kuishi usafi wa moyo kama Bikira Maria, jitahidi usali rozari. Unaweza ukawa na mahusiano sawa, lakini ikawa ni mahusiano ambayo wote wawili mnaishi usafi wa moyo. Na kiukweli na ushuhuda huo, nipo kwenye mahusiano kweli, lakini Mungu mwema, licha ya kuwa kwenye mahusiano lakini tunajitahidi sana kuishi usafi wa moyo, na ni kupitia nguvu ya Rozari Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hongera sana. Katikati ya maswaibu na majanga, Mama Bikira Maria anatusaidia. Kaka Nkonyoka, vipi? Wewe una ushuhuda wa Rozari? Maana wewe ndio unatuongozeaga pale kila siku.
Tumsifu Yesu Kristo. Na shuhuda nyingi kuhusiana na Mama Bikira Maria. Labda niongee mawili tu. Ushuhuda wa kwanza ni wakati nikiwa mdogo. Bahati mbaya mimi nilipoteza wazazi wangu nikiwa bado mdogo. Kwa nakumbuka mamangu alifariki nikiwa darasa la 5, alafu babangu alifariki nikiwa kidato cha kwanza. Kwa kipindi hicho nikawa naishi na dada yangu. Kwa tulipofika, nilipokuwa baada baba kufariki, mimi na dada yangu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa chuo cha St. Maximilian Tabora, tukaeka nia ya kusali novena ya mwaka mzima ya kwenye kitabu cha Mtakatifu Brigita wa Sweden, na mojawapo ilikuwa ni maombi kwa Mama Bikira Maria. Kwa tuliweka malengo kama familia, na tulikuwa tunaamka saa 9 usiku kusali kwa muda wa mwaka mzima. Na hivi naweza nikashuhudia kwamba maombi yote ambayo tuliyaweka kipindi kile yametimia, na ni kwa nguvu kubwa ya Rozari Takatifu. Ushuhuda wa pili, nikiwa Tanga, nikiwa nafanya kazi Tanga, kama familia yetu tulipata mtoto wa pili wa kiume. Yule mtoto alivyozaliwa alikuwa vizuri kabisa. Sasa ikatokea ghafla akawa anapata majipu. Tukawa tunasema hiki ni nini? Kwa tukampeleka, kuna hospitali moja pale Tanga ni nzuri, tukapeleka kwa daktari, wakafanya full blood picture na nini. Majibu yakaja yakanipa hofu, yakasema inabidi mpeleke Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya check up zaidi, maana alipata kama jipu la kwenye kwapa. Basi mimi nilimchukua mtoto nikiwa peke yangu na yule mtoto, nilikuwa nimelala tu kwenye zulia hivi, nikaa ninasali. Hapo tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kumleta mtoto Dar es Salaam. Tukasali, baadaye mke wangu akawa anakuja na mtoto Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo check up. Kumbe wakati naendelea kusali, wakati anakuja amechukua usafiri anakuja, katikati ile jipu likawa limepasuka. Kumbe ikajulikana kwamba ni jipu la kawaida. Kwa hiyo hata ile safari akafika akarudi. Sasa hiyo ilikuwa ni mwanzo tu, lakini bado nikawa nawaza hivi hii changamoto ni nini? Sasa kwa kuna safari imeandaliwa kwenda kuhiji Kibeho kwa Mama Bikira Maria wa Kibeho. Dada yangu akaniambia kuna safari ya Kibeho kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa tukajiorganize tukaenda, mimi mke wangu pamoja na mtoto. Ile tumetoka tuma yake ilikuwa kuna group tunatokea Dar es Salaam, kuna group tunapitia Morogoro, kuna magrupu mengine tunayapitia mpaka maana tulienda kwa njia ya basi. Dada yangu alipomshika tu yule mtoto, wakati tunaenda ndo mara ya kwanza ndo alikuwa amemuona mtoto. Akasema mtoto, akataja na condition fulani ya ngozi yake. Na bahati nzuri dada yangu ni mfamasia, akawa ametupa, akasema kuna dawa yake. Na kuanzia hapo mtoto wangu alipona. Kwa hiyo mimi naamini ni ile safari ya hija ya Kibeho. Kwa hiyo hata kabla sijafika Kibeho tayari Mama Bikira Maria akawa amejibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Naona nguvu ya sala hiyo ya Rozari. Sasa wewe kama unapata uvivu, shauri yako. Kuna mwingine? Karibu. Afu tamalizia hapo. Ushakuja?
Mama Maria, mama wa wote, mie na ushuhuda ni nyingi mno, nitashindwa kumaliza, lakini nasema mbili ambazo zilikuwa zimenisababisha mie kumjua Mama Bikira Maria. Kwanza nilikuwa mlegio mara ya kwanza, Katika familia kila siku usiku saa 2 kabla watoto hawajalala tunasali rozari. Tukio la mwisho ambalo lilinipata, ujauzito wa mwanangu wa mwisho, nimefanyiwa operation ya Aga Khan. Bahati nzuri wakanifanyia, nikatoka nikarudi nyumbani. Lakini kurudi nyumbani ghafla nikaanza kuumwa, tumbo likawa linaniuma vibaya mno. Nikarudishwa hospitali. Basi tukaendelea na mume wangu na familia kusali. Nilipofika hospitali ya Aga Khan, daktari yule kumbe alikuwa na yeye ni mwana rozari. Akaniona nasali, akaja pamoja na mimi tukasali. Hapo nina hali mbaya. Wakaja madaktari wakasemaje, wewe hatuwezi kukufanyia operation, wewe ni wakufa. Kipimo kinaonyesha huwezi kupona. Tumechelewa kwa sababu nilikuwa na uvimbe tumboni, walikuwa hawajautoa wakati wanampasua mtoto, kwa hiyo ukawa umepasuka, umeenea, yani uchafu umeenea tumboni. Basi baadaye nikasema daktari, naomba kabla hamjafanya, nikawa nasali rozari. Sasa wameniweka chumba cha peke yangu, nasali rozari ya uchungu, mwanga, furaha, namaliza mafungu yote. Litania nilikuwa nasali. Kesho yake akaja Father Muba marehemu kunipaka mafuta. Alipofanya huduma zile akamaliza. Kesho yake wakasema tunakupeleka operation saa 10. Walifanya operation masaa 4. Saa kuanzia mchana mpaka usiku. Wananipeleka wodini saa 2 usiku. Ile wodini mimi nimefika, nilimtambua mtoto na mume wangu amesimama na sali, akanivisha saplali, niliagiza saplali niliacha nyumbani, akasali rozari akamaliza. Kutoka pale nikawa sina fahamu siku 29. Simjui mtu ambaye anaingia wala anatoka. Mume wangu na familia lakini walikuwa wameendelea kusali na kufunga novena. Siku ya 29, maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hapo wanasema mtu huyu dada anakufa na nesi moja. Usiku saa 9 kanitokea mama Bikira akasema, amka nyonyesha mwanao. Ile natizama hivi amevaa nguo ananipa alama ya msalaba, akapotea. Yeah. Nikasema mbona unapotea? Sikusikia sauti nyingine. Pale pale nikaamka, nikamuita dadangu ambaye nilikuwa nakaa naye. Nikasema dada, naomba maji ya baraka nini? Dada kaogopa, akasema ni nini? Nikasema nimemuona mama, nasema nimnyonyeshe mwanangu analia njaa. Dada kapiga magoti akaanza kusali. Akasali, akaenda kwa nesi. Nesi alikataa katu katu. Akasema maji hayo yatampeleka kuondoka, usimpe. Labda nimpigie daktari simu. Alipompigia daktari simu, daktari yule alikuwa ni mwanarozari, akasema mpe, mimi mwenyewe nilikuwa nimefunga kwa ajili yake, mpe. Aliponipa maji yale, nikainuka na kutembea. Maajabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nilikuwa sielewi chochote. Nyumba ninayokaa yule mama akawa kama kichaa. Akaja, oh, mimi ndio niliyokuwa nafanya mambo haya, naomba nisamee, nisamee sana, ulienda niombe na mimi nipone. Nikasema mimi nimekusamee na Mungu atakubariki. Tukazidi niliposema hivyo tu kweli akatulia, akawa akimbie afanye nini. Kuanzia siku hiyo yani nikajua mama sitamuacha. Tukio la pili, naenda Mbeya. Sasa mwanangu alikuwa anaumwa sana, anakimbia kutoka hapa kanisani kwenye kwaya, akirudi nyumbani anakuwa kichaa kabisa, mapepo kabisa. Mimi sirudi humu ndani, kuna wadudu wananitaka kuniua. Basi siku hiyo tukawa tunasali na mume wangu, tunamvalisha saplali rozari, anatulia.
Siku hiyo usiku, na kawaida mimi kuamka saa 8 usiku kila siku kusali, kuongea na Mungu. Nikasali rozari yangu, nikamaliza usiku, nikaanza namuuliza Mungu, kuna nini Mungu, mbona mwanangu anateseka sana? Nikasikia sauti, mwambie mbaya huyo asirudie kumtesa mtoto. Ni nani? Utamwona asubuhi. Kweli naamka asubuhi namkuta yuko mlangoni anapiga hodi. Mimi nakuja kanisani kwenye misa. Nikamwambia kumbe ndio huyu. Nikasema halo, mwanangu, naondoka naenda Mbeya, nisikute wananipigia kwamba amekimbia nyumba yangu, ameondoka. Kwa heri, nimemaliza. Yaani kaenda kule akasema hiki kitoto kidogo hiki, kumbe ni mchawi mkubwa, mimi nilikuwa sielewi. Kitoto kidogo hiki kinanichezea mimi kwa nini? Mwache na mpeperusha kwenye basi huko kwa anakokwenda. Mimi nikafunga safari, nikachukua maji yangu, rozari supply. Tunafika Kitonga, ile tunaanza Kitonga. Naikuta, yani nilikuwa nasali rozari ya mwanga. Nikakuta kama gari linafanya hivi linayumba, hapa kuna shida. Nikasali ile rozari nikamaliza. Nikaanza kusema jamani abiria, naomba mtulie hivyo hivyo. Tunapoenda hivi hii gari inayumba, naona dereva inamshinda. Nikachukua chupa ya baraka nikaenda kwa dereva. Nikasali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, nikanyunyizia kwa abiria wote. Linayumba kabisa hivi, linaenda napanda Kitonga kwa shida. Sijui tumefika katikati ya mlima ndio ikatulia ile gari. Tunafika mwisho wa mlima, dereva alisimama akasema, mama, nakushukuru. Nakushukuru, leo ningeua watu wote hao mpaka kule chini. Nakushukuru sana. Tuombe tufike salama. Tulipofika salama, narudi nakuta nyumba yake imeungua. Ndio maajabu ya Mama Bikira Maria. Ndio nikasema mimi sitamwacha mama kwa sababu ananitendea mengi kupita kiasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mambo mazuri eh? Mama Maria, mama wote, muda au shuhuda wawili wa mwisho, yule kule na hapa, tumalize kwa ufupi tu.
Yesu Kristo. Mimi nilikuwa nimekaa nikaa nasema wakati wanaanza kutoa shuhuda, nikaa nawaza nikasema, mbona shuhuda zangu naona kama ni nyingi, lakini nikaa nasukumwa kuna kitu nikiseme. Kwenye Biblia kuna neno huwa linasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Nadhani mimi ndo nilikuwa katika mmoja wao. Mimi ni Mkatoliki, nimezaliwa katika Ukatoliki na familia yangu na baba yetu na mama wametulea katika mazingira ya Ukatoliki. Lakini mimi mwenyewe katika kukua kwangu nilikuwa Mkristo tu mzuri. Tena wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana kwenda kanisani, kwenda kucheza hata maeneo ya masista na kupita pita kwenye magroto, hii naenda pale naomba Mama Bikira Maria, nachokiomba sijui, lakini tunapita tu tunaenda tunasali basi. Lakini nilivyokuwa mkubwa, nilivyokuwa nazidi kukua, nikawa sasa mimi ndo bingwa kwenda kwenye makanisa. Yaani hakuna, yani tuseme kama makanisa nilikuwa naweza nikatoka hapa hata ninaenda Gongo la Mboto. Lakini nikifika kule naanza kusali, naanza kumuita Mama Maria. Wakianza tu kusali, mimi siwezi kusali. Yaani nitaomba lakini nikifika tu sehemu nitaanza kusali sala za mama. Sasa ikanichukua muda mrefu, nilikuwa kwa design hiyo, lakini nafanya hizo sala lakini bado naenda Katoliki kusali. Baadaye kabisa nikaacha, nikawa siendi. Sasa nikaja nikapata changamoto mimi mwenyewe nilipokuwa mjamzito. Sasa wakati niko mjamzito, kuna rafiki yangu akaniambia, muombe mama atakusaidia. Na mimi kiukweli huwa sipendi kusali rozari ya Mama Bikira Maria, nilikuwa napenda kusali rozari ya huruma ya Mungu kwa sababu nilikuwa naona ni ya muda mrefu. Sasa nikawa naenda taratibu taratibu na sali, nikawa natumia mawaridi ya sala.
Sasa baadaye nikajikuta naanza kuzoea rozari taratibu. Nikaenda hivyo na sali. Sasa nilikuwa namuomba sana mama, nilikabidhi kila kitu kwa mama. Kiukweli naweza nikasema tu kwa ufupi, nilipata changamoto kubwa sana mwanzo wa mimba mpaka mwisho, lakini mama alinisaidia. Nilifika hatua mpaka dokta akasema sijui nitafanyaje, lakini njoo kesho tumtoe mtoto. Nikamwambia sawa. Nimefika, wananipima damu yangu ni 8, lakini akasema utajifungua kawaida. Sasa nikasema nitajifungua kawaida, mimi hapo si ndo mara yangu ya kwanza. Nikajua tu ni kitu cha rahisi tu, nafika naondoka. Sasa kufika nikaona siku nzima inaisha, lakini sasa tangu nimefika hata ile katika kulia kwangu na tapatapa nilikuwa namuita Mama Maria hivyo hivyo. Mpaka inafika muda nesi ilibidi yule mkuu wa kitengo kabisa akaja akawa akanishika, akawa anaomba, na kuna mamangu mdogo alikuja akawa ananisaidia. Akasema mimi mbona sijawahi kumuuguza mtu akawa hivi hivi, kweli nimekuja kumsubiria mtu ajifungue afu ananifia mikononi, naomba hii isije ikanitokea. Sasa yule nesi ilifika muda alishika tumbo akawa alisali sana. Alafu baadaye mamangu mdogo, sasa hapo na mimi nilikuja kukumbuka baadaye nishamaliza kila kitu. Alikuwa anaita naye Mama Bikira Maria, nilikuwa anamuita, akasema huyu mtoto tangu amekaa hapo anamuita Mama Bikira Maria, nadhani amesikia, naomba umsaidie. Kwa kweli nilikuwa natapika mwanzo mwisho, afu sina ninachokula. Yaani natapika kuanzia tangu nimeenda hospitali. Kwanza kifupi, mimba yote ilikuwa ni changamoto, nilikuwa sili, nilikuwa ni kama ni yule unakunywa maji tu, yani maji yenyewe nikinywa natapika. Lakini hata chakula kilikuwa hakikai. Ila sasa sikondi wala sifanyaje, niko tu kawaida. Na ndio maana damu sikuwa nayo. Lakini ile siku kiukweli mimi sijui, lakini sasa hiyo nilisimuliwa baada ya yote hayo, lakini sasa baadaye na kumbukumbu zikarudi. Nilijifungua kawaida na hiyo hiyo damu 8, sikuongezewa, sikufanywa chochote. Alafu baadaye ikaja ikakaa sawa, ila nesi na mama mdogo na mamangu huyo mdogo yeye ni Muislamu, akasema Mama Maria amekusaidia sana kwa sababu ulimuita sana tangu unafika hapa. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ilikuwa ni ushuhuda wa kwangu ambao sikuwahi kuutegemea na nilimshukuru Mungu. Alafu baadaye nikaja nikasahau, nikawa naishi maisha yangu hayo, naenda tu kanisani, lakini siku nikipata nafasi naenda kwenye michepuko yangu hivyo hivyo. Lakini sasa ikafika muda nikakaa stable, nikawa nasali hivyo hivyo kanisani kama kawaida, sala za Mama Maria, lakini sio kiivo, kwa sababu nilikuwa naona zinanipa muda mrefu sana, na mtu akiniambia tusali rozari naona kama ananichelewesha, nasema itachukua muda mrefu sana. Lakini nikaenda, ilivyofika mwaka 2023 niliuona ukuu wa Mama Bikira Maria kwa kusali tu hivi hivi kawaida. Alinitoa katika kipindi ambacho ni kigumu kukielezea, siwezi nikakisema yani ni cha kwangu binafsi, lakini aliniponya ugonjwa ambao yani sina cha kusema, kwa sababu mazingira niliyokuwa nafanya kazi yalikuwa ni yale ya kukaa pool. Sasa kumbe ilifika muda ule ugonjwa ulikuja kufumuka, mimi sijui, lakini sikuwahi kulala kitandani wala kufanya chochote mpaka nilienda India nikatibiwa. Nimefika kule ndo nilipojua kuwa sasa nimepata changamoto hii. Kufika huku nikaanza dozi. Baada sikuwahi kulala hata siku moja, lakini kwa maombezi ya Mama Bikira Maria nilipona na sikuwahi kujua ilikuwaje. Lakini na hiyo alinisaidia father mmoja hata kufika huko hospitali. Kwa hiyo nilipona kabisa na sikuwahi kupata changamoto tena yoyote ya magonjwa mpaka tuseme mpaka leo hii. Na kingine, yule dada pale Maria Magdalena, kuna ushuhuda ameusema kuhusu kwenda Subukia. Sasa mimi alinisimulia nikasema Yaani unajua unaweza kuwa unasali Hapa wote unajua hizi shuhuda zote tunakuwa tumezisikia, lakini kuna mwingine anaamini huko aamini. Sasa ndo bado nilikuwa ni mimi. Nilimsikiliza nikawa excited, lakini nikasema watu siku hizi wanajua kutudanganya, hivi vitu ni ukweli. Na hapo yani sio kwamba ni rafiki yangu, yani tulikuwa tunakaa tu katika kuongea mambo ya Mungu, amekuwa akitusaidia sana katika, yani tuseme katekesi, tuseme anatusaidia kutufanyia. Sasa aliniletea na zawadi ya maji muda mrefu. Sasa siku tena alimtuma mtoto wake mpelekee maji, na hatujazoeana, hatufanyi chochote. Mimi nikachukua ile maji nikaweka, nikaa natumiaga tu saa nyingine najibariki mwenyewe na sali na bariki hata usiku mle ndani basi. Lakini hakuwahi kunisimulia. Sasa mimi mwaka jana nilipata changamoto ya kwangu binafsi. Na hiyo changamoto nilikaa nayo mimi mwenyewe. Sasa yani nilikuwa nikihangaika nahangaika nifanyaje, lakini kila nikilala naona picha ya Mama Bikira Maria. Simuoni yeye, naona picha, yani picha tu kama picha hii ya kawaida. Sasa nikasema labda natakiwa nisali nimuombe yeye. Sasa nikawa najaribu tu hivyo kidogo kidogo, nasali, baadaye naacha. Sasa hivyo fika mwezi wa 5 nilipata nguvu ya ajabu. Sikuwahi kusimama kusali rozari hata siku moja. Alafu hata ule msalaba wangu ulikuwa mwepesi sana. Na hata ulivyopotea sijui umepoteaje. Sasa ndo pale nikaa nasema mimi mbona na kiu ya kuwa nasali rozari. Kuna kitu gani na mimi nimfanyie mama? Lakini nataka nione mimi ushuhuda wake wa macho, so wa kuwa nasema nimeota nimefanyaje, nataka nione wa macho, yani physically. Hata huwa kusimuliwa simuliwa nahisi kama vingine tunakuwa mtu anaweza kawa ameongea labda amedhania amefanyaje. Yani kiukweli alinisimulia tena, alinisimulia sio muda mrefu sana, ila nikasema hongera, Mungu anakupigania anakutetea na mama. Lakini kiukweli na mimi naweza nikakwambia mbele ya madhabahu hapa niliupokea, lakini sikuuamini. Sasa ilivyofika Januari mwaka sawa, ilivyofika Januari mwaka huu nikawa na nikasema sasa na mimi ngoja nijaribu nione inafikaje hiyo kama wenzangu inavyofika. Sasa automatic nilichokifikiria na nilikisahau, nikawa nasali tu vizuri. Kiukweli muujiza wa kwanza niliupata hapa St. Peter. Huu sio wa kusimulia wala nini. Nilikuwa nasali tu vizuri, siku natoka hapa kwenye chepo nasema niondoke, nilitoka sasa sikujua ni kitu gani. Nilisikia harufu nzuri sana ya maua. Yaani maua nikasema sasa nikaa naangalia nikasema kuna gari limemwaga maua hapa. Sasa kila nikiangalia sioni chochote. Naendelea kushuka ngazi hadi kwenye parking kukawa kuna harufu nzuri sana, ila sikuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo nikasema sijui ni kitu gani. Nikaendelea hivi kote yaani kulikuwa kuna harufu nzuri, yaani sema kulikuwa kuna harufu sio ya perfume, ni nzuri sana, ila nilikuwa sielewi ni kitu gani. Nikatoka nikaondoka, nikamfuata Father Mroso nikamwambia, akafurahi akaniambia ni ishara ya mama. Nikasema sawa, nikamshukuru Mungu, nikasali, nikaondoka. Sasa baadaye na mimi pia nikapanga safari ya hija, na mimi huyo dada akanisaidia. Sasa na mimi silikuwa simuamini, na hata niko njiani naenda huko Subukia, nikaa nasali tu vizuri na muomba Mungu, nikasema naenda nikikute nisikute, sitaacha kusali na sitarudi nyuma. Kiukweli tumefika siku ya kwanza, nikafurahi, nikalala tu vizuri. Kesho yake nikasema itakavyokuwa ndo hivyo hivyo, nikasema hivi yaliomo yamo. Sasa tunaendelea tunasali. Kiukweli mpaka namuogopa mama, na baadaye nilimuomba msamaha sana, na ndio maana nimekuwa kila siku nikikaa nasema sitakuja kurudia kufanya hichi kitu. Na mimi nikasema nitawasa na wenzangu, mtu akitoa ushuhuda wowote upokee na ushukuru, kwa sababu kuna siku yako nayo utafika. Kiukweli siku ilifika na sisi tuliopanda mlimani, si kile kitu nikasema sijawahi kuona kile kitu tangu nimezaliwa. Ni muujiza ambao hauwezi kufanywa na mtu yoyote. Tulikuwa tunasali tu njia ya msalaba tukamaliza, Tukafika kule kuna visima, tukanawa, tukaomba. Sasa tukaanza tena kusali, tunaimba. Kuangalia hivi juu, jua lilibadilika. Na kubadilika kwake ni ile ambayo unaliona afu lilishuka. Lilikuwa lina rangi ile ya blue. Rangi ya mama tunayoiona hii ya blue sio rangi hii. Ni blue nzuri sana, siwezi hata kuielezea. Sasa niliangalia hivi, maombi niliyoenda nayo sikukumbuka hata moja. Nilijikuta namuita Yesu na kutumainia. Ukatokea utepe kwenye ile jua, ukawa kuna utepe mweupe. Ghafla ikapita rangi ile ya huruma ya Mungu. Nilimshukuru Mungu sana. Tangu hapo nikasema sitarudi nyuma na Mungu anisamee. Nilienda nasema watu wanakuwa saa nyingine wanatuambia tu, lakini nikamuomba Mungu anisamee, na mama nilimuomba msamaha, mpaka leo nazidi kumuomba msamaha huku namshukuru. Kwa hiyo Maria, mimi muujiza wako sikuukubali, lakini mama naamini ameshanisamee na nilienda kuungama. Na ni kweli nilikuwa kama ile wa Fatima, wale ambao hawakuamini wakaonyeshwa. Kwa hiyo ndo nilikuwa mimi. Tangu hapo nikasema sitarudi nyuma. Kwa hiyo na mimi nikasema nitakuwa balozi wa wengine waendelee kusali rozari, mama yupo, kwa sababu hakuna shida ambayo kwangu mimi inakaa, hata ikiwepo inakuwa ni nyepesi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Ametupa ushuhuda kama 4 hivi au 5. Sisi tunataka moja sababu ya muda na watu ni wengi. Tumalizie hapo mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Hilda Makungu. Mwaka 2016 17 nilikuwa na matatizo ya pressure sana na nikawa natibiwa Aga Khan, lakini ghafla tu nikaamua kwenda kupata usaidizi zaidi Muhimbili. Nikawa na atendi Jakaya na nikawa nimepangiwa nilazwe kwa ajili ya kufanyiwa kipimo cha masaa 24. Wakati tuko kwenye foleni tunasubiri nikamwone daktari ili nipangiwe wodini, tukakutana na mama mmoja analalamika sana. Huyo mama alikuwa na mtoto mdogo wa miaka 4 wakati ule, au sita, miaka 6 sorry. Alikuwa na tatizo la matundu mawili kwenye moyo, na akawa anasema umaskini huu, umaskini huu. Basi kwa sababu mimi nilikuwa naumwa wala siku take interest. Sasa baadaye baada ya kumwona daktari tukawa tumeambiwa tukae sehemu tusubiri kupelekwa wodini. Tulivyoenda hiyo sehemu ya kusubiri, tukakutana tena na huyo mama analalamika tena, umaskini huu. Mume wangu akamuuliza ni kitu gani, mbona unalalamika sana? Akasema mtoto wangu ana matundu ya kwenye moyo mawili na tunatakiwa tulipe hela milioni 2 ili afanyiwe operation, lakini mimi sina hela. Sasa niliposikia milioni 2 na mimi nikiwa ninaumwa, nikaona wala siwezi kumsaidia chochote. Basi mume wangu akawa anajaribu kuongea naye, mimi nikamwambiaje, muamini Mungu na ikiwezekana nenda kwenye vyombo vya habari ukaombe msaada. Akasema mimi nimetoka Magu wala sikujui, yani sijui Dar es Salaam. Nikaona tena hii kazi. Nikamwambia basi wakati tunamwamini Mungu tusali rozari. Hapo imagine ni nani, ni Muhimbili Jakaya. Kwa hiyo tukaanza kusali rozari. Kwa sababu ya muda tukasali rozari ya huruma ya Mungu. Mimi nikawa naanzisha tunasali. Yaani mtoto yule alikuwa anaumwa, moyo unapepea, yani kama kitambaa kinapulizwa hivi na feni. Kwa hiyo kuna wakati akasimama akanipa nimshike. Mume wangu akasimama mlangoni asije akatukimbia. Basi tukasali, tumemaliza. Yaani wakati wote tunasali hakuna mtu yote Aliyeingia mpaka tulivyomaliza ishara ya msalaba, yani tulivyomaliza ndio watu wakaanza kuingia. Kitu ambacho nilifanya, nilichukua tu namba zake za simu, akasema mimi naenda wodini na ninaondoka. Basi alivyoondoka na sisi tukaitwa tukaenda zetu wodini. Kufika wodini nikamsimulia wifi yangu, alikuja kuniletea chakula. Nikamwambia tumekutana na mama huyu na huyu hivi. Nikamwambia kama unaweza tumsaidie hata kupata yani wafadhili. Akasema basi, akachukua contacts zile. Yule dada akaondoka na mimi nikalazwa. Kesho yake nikafanywa nani vipimo vyangu nikaruhusiwa. Lakini kabla ya kuondoka, yani kuruhusiwa, yule dada akanipigia simu kwamba amepigiwa simu kesho yake, alitafutwa kwamba arudi, kwa sababu ilibidi aondoke aende zake Mbagala ili arudi kwao Magu. Lakini siku ile hakuweza kulala yule mtoto kwa ajili ya hali yake ilikuwa mbaya sana. Akaniambia nimeambiwa nirudi hospitali, alipangiwa afanyiwe operation. Kwa hiyo akaambiwa atoe hela aliyokuwa nayo. Na bahati nzuri yule dada wifi yangu naye akawa ameenda kutafuta hela akapata 500,000. Kwa hiyo ile ikawa ndio kama advance, ndio ikamsababishia aanze ili afanyiwe operation. Lakini kitu nakumbuka nilimuuliza huyo mtoto anaitwa nani, akaniambia anaitwa Rosie Mistika. Nikamuuliza amebatizwa? Akaniambia hajabatizwa. Nikamwambia basi anatakiwa abatizwe kabla hajaingia kwenye operation. Akaniambia mimi simjui mtu, naomba unisaidie. Kwa hiyo mimi nilivyotoka hospitali nikaenda pale Muhimbili nikamtafutia padri, wakaja kwa sababu alikuwa na wagonjwa wengi sana wakashindwa kumbatiza, ila wakampa maelekezo, yani ile kumbatiza kwa nadhani dharura inaitwa. Wakamwambia akimaliza operation ataenda kumalizia kupakwa mafuta na nini. Na kweli siku yake asubuhi usiku ule akambatiza, na yule mtoto ndo alikuwa wa kwanza kuingia kwenye operation. Operation yake ilikuwa ya masaa kama 6, lakini wanasema hakuna mtoto aliyeamka vizuri kama yule. Aliamka vizuri na akaendelea vizuri. Baadaye akaniomba tena nimsindikize kwa ajili ya kumalizia ubatizo. Kwa hiyo mimi nikawa ni mama yake wa ubatizo yule mtoto, nikapata zawadi ya mtoto anaitwa Rosie Mistika. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya nguvu ya sala, na unaposali haya, yani Mungu sijui, yani walitenga, hakukuwa na interaction. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mama Maria, basi mimi nawapongeza kwa semina na shuhuda mbalimbali ambazo mmezitoa, sehemu ya kujifunza na kutuongezea imani zaidi katika ibada kwa heshima ya Mama Bikira Maria, kwa namna ya pekee nguvu ya Rozari Takatifu. Mkaribishe baba hapo kama ana neno la kusema, si ni wewe au nani, kwa niaba ya tuweze kuhitimisha.
Mama Maria, mama wa wote, basi Baba Padri Benjamin na Padri Daniel tunawashukuru sana kwa niaba ya wanafatima na wote ambao leo wamepata fursa hii ya kuhudhuria hapa, tunawashukuru sana. Tunamshukuru Baba Daniel kwamba umekuwa nasi, pamoja na kwamba inawezekana ungekuwa na shughuli nyingine, lakini ungeona na wewe ujumuike nasi. Baba, tunakushukuru sana. Nilikupa taarifa hii na ombi hili kwa muda mfupi, lakini ukalikubali kwa dhati kabisa, na leo umekuwa nasi. Tunasema asante sana. Na wengine wote tunawashukuru kwa kuhudhuria nasi.
Basi tunaomba wale ambao inawezekana walikuwa wanatafuta chama cha kitume cha kujiunga, karibuni sana mjiunge na utume wa Fatima. Tuendelee kusali rozari, tuendelee kumshukuru mama kwa mema mengi anayotujalia. Asanteni sana, na wana Fatima tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina ni Padre Benjamin Maganga Bundala, na hudumu hapa St. Peters. Kwa wale ambao wameondoka, ndugu zetu, marafiki zetu, na pengine kama upo lakini unatarajia kusikiliza ama kufuatilia mafundisho na hizo shuhuda kwa muda wako mwingine, basi mtawafikishia, itapatikana kwenye channel yetu ya Lux Fidei Mwanga wa Imani. Kuna channel ya Lux Fidei Mwanga wa Imani, nadhani baba atawatumia linki, then mtafuatilia huko kwa mafundisho zaidi na ushuhuda na nini. Karibuni sana. Tusimame. Salamu Maria. Na Yesu mzao wa tumbo lako Maria Mtakatifu, mama tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.